Kwa nini Mungu aliamua kueleza mawazo yake? Akanifikirisha zaidi, akaniambia ukisoma katika kitabu cha Wafilipi ile sura ya 2, anasema kuweni na nia ile ile ambayo ilikuwa na Yesu Kristo ndani mwake. Hiyo nia iliyo ndani ya Yesu Kristo au iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo tangu mwanzo imebeba mawazo ya Mungu anayokuwazia wewe mwanadamu. Haleluya. Imebeba mawazo mengi, lakini moja ya mawazo anayokuwazia ni mawazo ya amani. Mawazo ya amani. Kinyume cha amani manake ni nini? Manake ni mafarakano, manake ni misukosuko, manake ni vita, manake ni chuki. Kinyume cha amani. Anasema ni mawazo yaliyo mema wala sio mabaya. Kuna watu wamefika wakati ambao anaona kama tumaini halipo. Sikiliza, ndani ya mawazo ya Mungu anasema lipo tumaini katika siku zako za baadaye, katika siku zako za mwisho. Nikajiuliza, hizi siku za mwisho ni za lini? Mahali ambapo mawazo yako yameishia. Haleluya. Mahali ambapo akili yako imeishia, ndipo mawazo ya Mungu yanapoinuka kukuonyesha tumaini lililopo katika mawazo yake, tumaini ambalo analileta kwako. Ndani ya mawazo ya Mungu kuna jawabu la mapito ulio nayo. Haleluya kanisa. Ndani ya mawazo ya Mungu pana jawabu la maswali ulio nayo kwa ajili ya maisha yako. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Mahali popote pale utakaposoma ukasikia anasema asema Bwana, ile neno asema Bwana ni uhakika wa neno analoliongea, ya kwamba hili neno halikuwa wazo la mwandishi, bali yalikuwa maneno aliyokuwa anayasikia moja kwa moja kutoka kwa Mungu ili ayalete kwa watu ambao wanakusudiwa. Haleluya. Ukisikia anasema asema Bwana au anasema Bwana wa majeshi, huo ni muhuri, ni uhakika wa hilo neno. Na mimi nasema mawazo yako sio kama mawazo ya Bwana. Mawazo yako yamebeba kukata tamaa. Mawazo yako yanaona shida ulionayo ni kubwa zaidi ya uwezo wa Mungu. Nataka nikwambie ni tofauti na Mungu anavyoona. Ni tofauti na Mungu anavyoona. Ndio maana anasema anayokuwazia yenyewe ni ya kuleta tumaini siku za mwisho. Nimekwambia hivi, siku za mwisho ni zipi? Mahali ambapo ufahamu wako, akili yako, mtazamo wako wa kuona hilo jaribu, hayo magumu, hayo mapito unayoyapitia yameishia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiki ndio hicho Mungu alikuwa anamwambia Gideon. Gideon anajiona kama familia iliyo duni. Mungu anamwambia wewe ni shujaa. Vitu viwili tofauti. Wewe unajiwazia kwa hali unayoiona wakati huo, lakini hali ambayo Mungu anaiona kesho ni zaidi ya kile unachokitazama. Kwa lugha nyingine, Bwana anataka kutuambia hivi, katika mawazo tunayoyawaza sisi wenyewe tujiwazie katika viwango vya kujua tumaini na wazo la Mungu lilivyo juu ya maisha yetu. Ukiyajua mawazo ya Mungu anayokuwazia wewe, hutakata tamaa. Haleluya. Hutakata tamaa. Hutajiona kama mtu uliyedharaulika. Huwa ninapenda kuambia watu wa Mungu maneno ya Paulo yanavyotia matumaini. Anasema hata kama sisi tunachakaa kwa utu wa nje, yaani manake wanaotuona wanatuona kama watu waliochanganyikiwa, wanaotuona wanaona kama watu ambao wanajidhalilisha. Wewe Mtume Paulo, una akili zako, una elimu yako kubwa, una PhD, ni profesa wa masuala ya theology, ya masuala ya elimu. Badala ya kuingia kwenda kwenye masinagogi, watu uwafundishe, watu wakupe heshima inayostahili, wewe unakwenda kujidhalilisha mtaani. Anasema Haijalishi unapoyaona hayo. Mimi ninachokijua, kadri utu wangu wa ndani unavyochakaa, wa nje unavyochakaa, wa ndani unapyaishwa kila wakati. Haleluya! Na mimi nasema hivi, katika hicho unachokiona, kadri unavyoona mawazo yako yanafifia, yanafifia katika mapito, katika majaribu, katika kuwaza kwako, sikiliza, ndani mwako Bwana anaweka wazo lililo kubwa zaidi unavyofikiria. Haleluya. Kanisa, haleluya. Anasema ni mawazo ya amani. Mawazo ya amani. Ninasema neno amani ni pana zaidi. Neno amani ni pana zaidi ya kile unachokifikiria. Kuna watu wamefika wakati wanaona habari za wokovu ni kama zinachelewesha. Kuna watu wamekata tamaa, wamefika hatua sasa hata kuomba ni kama majibu hatuoni matokeo ya maombi tunayoyaomba. Nasikiliza, Bwana anakuwazia mambo yaliyo mema. Sema amen. Bwana anakuwazia zaidi ya wewe unavyowaza. Haleluya. Bwana anayo mawazo ya kuleta matumaini mapya kwenye maisha yako. Haleluya. Hata kama hayo matumaini uliyokuwa nayo kwa huyo mtu uliyemtegemea, kwa yule aliyekuwa anakufadhili, mwambie hivi, iambie nafsi yako, Bwana ana mawazo zaidi ya ninavyowaza. Haleluya. Ndio. Ndio. Tumeona kwenye kipindi hiki watu wanakata tamaa ovyo ovyo. Watu wanakata tamaa. Ninasema ovyo ovyo kwa nini? Kwa sababu zimekuwepo imani nyingi. Imani ambazo zinaweka matumaini kwenye vitu kuliko kuona matumaini kwa Mungu. Mimi nakwambia wazo la Mungu ni kubwa zaidi ya unavyoona, zaidi ya wanadamu, zaidi ya huyu mtu unayemuona kwamba ana msaada. Haleluya. Na mimi nasema hivi, hata kama wazo la Mungu litachelewa kwenye maisha yako, ni aheri ukafa katika Bwana kuliko kufa kwenye mawazo yako. Hayo mawazo yako yatakupeleka motoni, lakini wazo la Bwana linao matumaini ya kwamba ijapokuwa utakufa kabla ya huo wakati wa majira ya mawazo yake kuonekana kwako, Bwana anajua mahali pa kukupeleka.